Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu. Wengine wakilemewa, Yesu wetu halemewi. Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu. Wengine wakilemewa, Yesu wetu halemewi. Mwamba wa wokovu wangu, maji yangu ya uzima, mkate wa uzima, ni wewe tu Bwana. Yeye ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Yeye ni Ebeneza, umbali ametuleta. Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu. Wengine wakilemewa, Yesu wetu halemewi. Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu.
Moja kwa moja nataka tuingie katika neno la Bwana, kitabu cha Wafalme wa Pili 5 hapo 8, na tutabarikiwa sana.
Wengine wakilemewa.
Ujumbe wangu siku ya leo ni kusema ya kwamba yale hatuyawezi, Mungu anayaweza.
Amen.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, Mungu anayaweza.
Ndio.
Hata somo ndio tuweze kubarikiwa. When Elisha the man of God had the king of Israel had torn his robes, he sent this message: "Why have you torn your robes? Have the man come to me, and he will know that there is a prophet in Israel." Sema amen.
Amen.
Yale sisi hatuyawezi, yale mwanadamu hayawezi, Bwana anaweza. Amen. Maandiko imetuambia kwamba na mfalme wa Israeli akararua mavazi yake, akaangalia hali yake.
Ndio. Yes.
Yeye akiwa mfalme alikuwa anajua yeye sio kama Mungu, yeye ni mwanadamu amepatiwa uongozi duniani.
Ndio. Yes.
Sasa ameletewa habari kwamba jemedari mmoja wa kutoka Damaseki ni mgonjwa, na mkubwa wake mfalme kama yeye ameandika barua aletee mfalme huyu ili mjakazi wake huyu komanda aweze kuponywa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Na unajua huyo mfalme mwingine yeye ni mtu wa miungu, alikuwa anaabudu miungu ya Rimon, na anaenda kwa madhabahu anaitolea dhabihu, na walikuwa najua ya kwamba Mungu wao wa Rimon ndiye anawasaidia, lakini Mungu huyo wao wa Rimon alishindwa kuponya jakazi wake ukoma, ambaye alikuwa ni komanda kwa hiyo jeshi ya Waaramu. Haleluya.
Amen.
So jemedari huyo anaitwa Naaman akaenda kwa mfalme na barua, akapeana barua ndio aweze kuponywa ukoma, maana ukoma imemsukuma kwa ukuta kwa kipindi kirefu, japokuwa ako na title, japokuwa ako na uweza, amelemewa na ukoma. Na wakati mfalme huyu wa Israeli, yeye haendi kwa miungu ya Baal, haendi kwa Rimon.
Ndio.
Alipopata barua eti aponye, akashindwa. Am I taking a place of God? Akajua yeye hawezi, yeye ni mfalme tu, lakini mambo ya kiungu hawezi. Akararua mavazi yake, akasema, kwani mimi ni Mungu niweze kukuponya ukoma? Naye habari hii ikafikia mtumishi wa Mungu wa Elisha kule Samaria.
Yes.
Na unajua wakati huo Elisha alikuwa ni nabii, ndiye alikuwa anatawala, anasaidia mfalme katika mambo ya kiungu.
Ndio. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
So mambo yote ambayo inahusishwa na Mungu, yeye ndiye alikuwa amesimama kwenye pengo kama nabii katika Israeli.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sasa wakati huo, wakati alisikia ya kwamba mfalme amerarua mavazi yake, akashindwa kwa nini anafanya vile, si angemleta kwake.
Ndio.
Na akatumana kwamba mfalme, mbona ukararua mavazi yako?
Yes.
Leta huyo mtu kwangu. Haleluya.
Amen.
Ndio wajue ya kwamba Israeli kuna Mungu ambaye anatenda yale wanadamu hawezi yafanya, ama miungu iwezi yafanya.
Ndio. Fanya. Yes.
Haleluya.
Amen.
Miungu ilikuwa ndio na imeshindwa kutoa ukoma.
Ndio. Yes.
Waganga walikuwa wameshindwa kutoa ukoma.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata madaktari wa kienyeji Walikuweko na wameshindwa kuponya huyu.
Yes. Ndio.
Naaman alikuwa ametembea, maana ni mtu na pesa yake, komanda mzima wa kikosi cha Waaramu, na unajua alikuwa anaenda vitani na anashinda kila vita ambayo ameenda.
Ndio. Yes.
Sasa hali ambayo alikuwa nalo imemshinda kutatua, haiwezi pigwa na mishale, haiwezi pigwa na mkuki.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ni hali ya mwili inaumia, japokuwa ako na uwezo wa sauti, mwili unaumia, na mwili huu ameshindwa venye atafanya.
Ndio.
Hata kwa Rimon imeshindikana, kwa sababu maandiko inasema kwamba wao huenda kuabudu Rimon, na mfalme ujiegeza kwa mabega yake wakati wanaabudu, wanainamia Rimon, lakini Rimon ameshindwa kumponya ukoma.
Yes. Ndio.
Yale ambayo wewe unaona hawezi, patia Jehova, ataweza.
Yes. Anaweza. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Naaman ambaye ni jemedari wa kikosi cha Aramu kule Damascus amelemewa na ukoma, na kulikuwa na wakati mmoja a band of raiders walienda Israeli wakachukua watu mateka, wakachukua kamsichana kadogo kakawekwa umatekani.
Ndio. Ndio.
Msichana huyu akaland kwa nyumba ya Naaman. It was God's design and plan indirectly ndio waweze kujua kwamba Israeli kuna Mungu.
Mungu.
Kuna wakati mwingine kuna mambo yatatendeka ndio watu wajue ya kwamba kuna Mungu Israeli, kuna Mungu Jesus our King Ministry.
Israeli. Ministry.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So msichana huyu aliwekwa akapelekwa umatekani, akaingia ndani ya nyumba ya Naaman, ameingia ndani ya nyumba ya mkubwa, mkubwa mwenye anaongoza kikosi kizima cha nchi, na wanashindaga vita. Wakati komanda ametoka kazini, ameingia nyumbani, hapo ndiye analia, hata bibi hawezi msaidia.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Amevaa bangwanda ndio, ako na nyota, ako na sauti, ako na uwezo, ako na pesa, lakini hayo yote kuna kitu inammaliza yenye uwezo wake haiwezi fikia, inaitwa ukoma.
Yes. Saidia. Yes. Yes. Ni ukweli. Oh
Najua mpendwa, unaweza kuwa na hali fulani ambayo haiwezi tatuliwa na fedha, haiwezi tatuliwa na title, haiwezi tatuliwa na kujuana, what we call affiliation, haiwezi tatuliwa na ujuzi.
yes. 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 Ni ukweli. Yes. Yes. Yes.
Ni Jehova peke yake anaweza itatua.
Yes. Anaweza.
Hiyo hali ndio ninasema ile imekushinda, Bwana anaweza.
Yes. Anaweza. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kenya imekulemea, Kenya imekushinda wewe na uwezo wako na ujuzi wako, anaiweza ni Jehova peke yake.
Oh, yes. Anaweza. Anaweza. Yesu anaweza. Yes. Yesu anaweza. Hallelujah.
Ashaka. Haleluya.
Amen.
Huyu alikuwa ni komanda, kama ni pesa ako nayo.
Ndio. Ako nayo.
Haleluya.
Amen.
Hata akiambiwa lipe pesa ngapi, bado anaweza lipa na bado ako na pesa.
Yes. Ndio. Yes.
Kama ni kujuana, yeye ndio mkubwa karibu na mfalme, so anaweza enda ofisi yoyote.
Yes. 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 Yoyote ile.
Unaona, anaenda Israeli na azuiliwi, ameingia mpaka kwa mfalme.
Yes. Yes. Yes.
Wewe hata huwezi enda kwa MP wa kwenu, yeye anaweza fika popote pale, lakini kuna kitu imemlemea ndani ya mwili wake, inaitwa ukoma.
Yes. Yes. Ukoma.
Ndio ninasema unaweza lemewa na kitu ndani ya maisha yako yenye ujuzi yako haiwezi kakusaidia, uwezo wako haiwezi kakusaidia, kujuana kwako haiwezi kakusaidia.
Yes. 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 Yes.
Ukipatia Jehova, yeye ataweza.
Yes. Ataweza, ni muweza Yesu.
Amen.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kasichana kakaingia kwa hii nyumba.
Yeah.
Ndio kana realize kwamba kuna shida.
Kuna shida.
Wakati mzee ametoka kazini, magwanda imejaa damu.
Yes. Ndio.
Anajipanguza, anasikia uchungu.
Uchungu.
Jamaa lali.
Yes.
Pengine hata anapatiwa painkillers zinapita.
Yes.
Asubuhi anajikaza.
Yes.
Anavaa masare za kazi.
Yes.
Anaenda kuongoza kikosi.
Yes.
Watu wanamsikia.
Yes.
Watu wanamtii.
Yes.
Lakini ukoma inamkula.
Ni ukweli na mkula.
Ndio ninasema wewe unaweza kuwa na hali fulani imekaa kama ukoma inakukula wewe.
Yes. Oh, yes. Kweli. Yes.
Hiyo hali leo hii patia Jehova ataiweza.
Leo. Hallelujah. Ana uwezo, ana uwezo.
Amen.
Ana uwezo.
Oh my. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kasichana kakaangalia hii hali.
Ndio.
Akaambia bibi ya mkubwa, laiti bwana wangu angejua kuna nabii Israeli.
Yes.
Angejua,
Ndio.
Laiti wewe ungejua kuna Mungu ako hapa.
Yes.
Yes.
Ndio.
Hiyo hali yako haungerudi nayo nyumbani, ingebaki hapa.
Yeah. Kweli. Hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa.
Sema amen.
Amen.
Akasema laiti angejua kuna Mungu Israeli,
Ndio.
Oh yes.
angeenda Samaria akutane na mtumishi wa Bwana aliyetiwa mafuta, anatembea na upako maradufu, maana aliyemtia mafuta alikuwa amemzidishia upako maradufu, alimwachia koti aliyokuwa anafanya nayo huduma.
Yeah. Yes. Oh yes. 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 Uh-huh. Maradufu. Yes. Uh-huh.
Sema amen.
Amen.
Na akaongezewa ingine, so ako na upako maradufu.
Yes. Maradufu.
Sasa yeye ndiye anaotawala kama nabii wa kuwa tawi juu ya Israeli.
Yes. Yes.
Angejua kuna nabii huko, angeenda kwa huyo nabii amponye ukoma.
Yes. Yes. Yes.
Bibi akamwambia mumeo kwamba mu mjakazi muliyeleta umatekani ananiambia eti kuna mahali unaweza saidika.
Uh-huh. Mm. Yes. Yes. Uh-huh.
Si anajua mzee ameumia kwa muda mrefu, na kama amesikia there is a leeway of a hope, kwa akamwambia mnasikia kule Israeli kuna nabii, na huyo nabii anaweza akakuponya ukoma.
Yes. Yes. Kuna nabii. Yes.
Akajua sasa ataenda kwa mkubwa, amwambia there is a good report.
Yes. Yes.
Waganga walishindwa, Rimon ameshindwa, hata kama tunamtoleanga dhabihu katika hema lake in the temple, bado ameshindwa kuniponya.
Yes. Uh-huh. Yes. E. Oh yes.
Oh, wachawi pia walishindwa, madaktari wa kienyeji walishindwa, lakini nimesikia there is a man of God kule Israeli.
Walishindwa. Walishindwa. Yes. Yes. Israeli.
Sijajua jina yake, lakini nimeambia kuna mtumishi wa Bwana, nikienda kwake anaweza niponya.
Yes. Yes. Yes.
That was the good news.
Yes.
Amepatia mfalme.
Yes.
Mfalme akafurahi, maana alikuwa anapenda huyu komanda, sio mtu mvivu.
Yes. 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 Yes.
Hakuna vita anaweza enda aweze akose kushinda.
Yes. Yes.
Kila vita anaoenda lazima alikuwa anapatia hawa ushindi.
Yes. Yes.
So mfalme alikuwa anampenda.
Yes.
Najua unaweza pendeka, lakini kuna viwango ambazo zimekulemea.
Yes. Yes.
Hata kama unapendeka na wakubwa, kuna hali fulani bado hao wakubwa hawawezi kukusaidia.
Yes. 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 Yes.
Hiyo hali patia Jehova ataiweza.
Hali. Yes. Ataiweza hali yangu napatia Yesu, ataweza.
Amen.
Ataiweza.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Hata kama ni HIV, hata kama ni kansa imefika stage 4, patia Yesu leo, yeye ataiweza.
Hata kama oh yes. Ataiweza.
Hata mapepo inamtambua, kansa lazima itamtii, HIV itamtii, mapepo itamtii, magonjwa za kipepo, iwe ni kisukari, iwe ni ugonjwa wa gani, msisimuko wa damu, yote tatii sauti ya Kristo, maana yeye ako juu ya yote.
Yes. Lazima. Yes. Itamtii. Zinamtii. Zinamuinamia. Yes. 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 Aha. Juu ya yote.
Mfalme pia akafurahi kusikia huyu mjakazi wake anapenda, anaweza saidika.
Yes. Uh-huh. Yes.
In fact, that government Hata kama ni fedha wangetoa treasury, bora tu Naaman mjakazi wake apone, kwa sababu anajua akiwa na Naaman nchi iko sawa.
Yes. Iko sawa.
Ndio.
Haleluya!
Yes.
Amen.
Nchi iko sawa, na mwenye kuweka nchi sawa
Ndio.
Yes.
hayuko sawa, anaweza fanywa sawa na mwenye ako juu ya yote, anaitwa Jehova.
Yes. Oh yes. Hallelujah. Oh Jehovah, Jehovah.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Hata kama wewe uko na title katika serikali, hata kama wewe uko na cheo katika idara fulani, na kuna hali fulani imekulemea na mengine unayaweza, hiyo hali leo hii si upatie Jehova, si upatie Mungu, si uilete hapa tuongee nalo, iondoke, ubaki huru,
Yes. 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 Leo hii. Yes. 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 Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
ubaki huru.
Huru.
Haleluya!
Amen.
Sasa mfalme akasikia mjakazi wake anaweza saidika, akafurahi, akaambia mjakazi, wacha I will write a letter uende nayo kwa mfalme wa Israeli, because we are on the same level.
Yes.
Yes.
Yeye ni mfalme, mimi ni mfalme, lazima atanisikia.
Yes. Yeah.
Akaandika barua, natuma kwako mjakazi wangu
Ndio.
Yes.
kutoka huku Damaseki uweze kumponya ukoma.
Yes. Yeah.
Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Naaman akachukua barua, kabeba mafarasi, kikosi chake ambayo anakiamini, wakapiga safari, wanaenda Israeli, wakaenda Israeli.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Wakaenda.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu ameshauriwa na mjakazi kwamba kule kunaweza tokea msaada.
Yes. Yes. Yes.
Hata wewe ukisikia mahali unaweza saidika, lazima utaenda, hata kama ni mbali,
Ndio.
Yes.
lazima utajipanga uende. Na ndio ninasema leo, Bwana ashuke katika hiyo hali, alete mabadiliko leo, upate kusaidika, maana yale wanadamu hawayawezi, yeye anayaweza.
Utaenda. Yes. Shuka Bwana. Yes. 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 Yesu anayaweza yote.
Amen.
Alipokaribia eneo ya Elisha, kwanza akaenda kwa mfalme.
Yes.
Yes.
Alipoenda kwa mfalme akapeana barua. Unaona, kwa sababu title inawasumbua,
Ndio.
Uh-huh.
hali inawasumbua ya cheo na pete, badala waende kwa nabii.
Uh-huh.
In fact walienda kwa mfalme.
Yes.
Ni kama wanaona mfalme ako na mamlaka juu ya mpaka manabii. Wafalme hawana mamlaka juu ya manabii, wao ni washauri wa wafalme katika mambo ya ulimwengu wa rohoni, kwa sababu wao wanatawala dunia, lakini manabii wanaangalia anga.
Yes. Yes. Oh yes. Yes. Yeah.
Sema amen.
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 Naaman akaenda to the wrong person. Kule unakoenda haitakuletea msaada.
Yeah. Yes.
Naona huko ndio kule unaweza pata msaada kwa sababu ya vyeo, kujulikana, jina na kadhalika, utajiri na ujuzi.
Sio huko. Yes. Yes. Yes.
Hapo umeenda in the wrong direction.
Yes.
Hautapata msaada pale.
Yes.
Msaada utatoka kule umeambiwa.
Yes.
Mjakazi hakusema mfalme, mjakazi alisema mtumishi wa Bwana Elisha mwenye hajulikani, lakini mbingu inamjua.
Yes. Yes. Oh yes.
Mbingu inamjua.
Mfalme anajua mfalme mwenzake, lakini hajui nabii.
Yes.
Kweli.
Atajuaje nabii? Na yeye anaabudu miungu,
Ndio.
Ni kweli.
na huyu ni wa Mungu.
Yes.
Hawezi mtambua, hawezi kamjua.
Uh-huh. Yes.
Wakati mwingine watumishi wa Mungu wanaonekana ni wanyonge, wanaonekana ni dhaifu, wanaonekana wawezi saidia.
Yes. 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 Yes.
Hata wakati mwingine wanaonekana kana kwamba ati hawajaenda shule.
Yes. Yes.
Wacha nikuambie, Mungu aliyewaita,
Ndio.
Yes.
yeye aliyewachagua,
Yes.
Ndio.
amewapaka upako, amewajaza kwa kusudi njema ambalo wamewaitia.
Yes. Yes. Oh yes.
Amen.
The assignment that is before them, they are equipped for that.
Yes.
So Elisha, yeye hakuwa na shida.
Ndio.
Hakuwa na shida.
Naaman ameenda to the wrong person.
Ndio.
Akiona hiyo ndio hali itatuma asaidike, ajui ya kwamba ameenda to the wrong direction.
Yes.
Wakati alienda pale, To his amazement, kwa kumshangao wake, akaona mfalme anararua mavazi mbele yake.
Ndio. Ndio.
Na akararua mavazi. Akasema, am I taking a place of God? Sema amen.
Amen.
Mbona huyu jamaa ananijaribu? Sio kumjaribu, wameenda to the wrong person.
A wrong person.
Na akamfukuza. Lakini ripoti ikafikia Naaman mtumishi wa Mungu.
Yes.
Ndio.
Yes.
Because he was the eye. He was the eye of Israel.
Oh yes.
Giving what called spiritual direction.
Oh yes.
Yes.
Ripoti ikamfikia.
Ndio.
Pengine ni Mungu alinena na yeye.
Ndio.
Oh yes.
Pengine ni one of the guards walifika pale.
Yeah.
Ndio.
Wale wanajua yeye ndiye anaweza wezana na hiyo kesi.
Yes.
Wakampelekea ripoti.
Ndio.
Na sasa Naaman alipoenda kwa the wrong person hakusaidika.
Hakusaidika.
Bahati nzuri sasa ripoti ikafikia the right person.
Ndio.
Akasema kwamba huyo mtu atumwe kwangu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na sasa huyo mtu ambaye alikuwa ni Naaman akatumwa kwa mtumishi wa Mungu Elisha.
Yes.
Sijui Elisha alikuwa anakaa wapi.
Yes.
Mara nyingine wafalme wanakaa eneo za kimafahari, eneo za hali ya juu, mahali huwezi fika,
Yes. Yes. Yes.
Yes.
security iko tight.
Yes.
Lakini unapata wakati mwingine watumishi wa Bwana wanakaa katika humble background, a humble status, a humble places, bali unaweza fikia yeye ama ukose kufikia kwa sababu ya kuogopa usalama wako.
Yes. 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 Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
So bale Elisha alikuwa
Ndio.
pengine haikuwa inapendeza,
Yes.
lakini title ya Mungu iko juu yake.
Iko juu yake.
Ndio.
So Naaman akapiga farasi yake, wakaenda kumtafuta.
Oh yes.
Sijui kama ilikuwa ni kitongoji duni. Wachana na environment.
Oh yes.
Angalia mwenye amebeba mafuta.
Ndio.
Sisemi tutakuwa chini, lakini ninasema bora utufikie.
Ndio.
Bwana atakusaidia.
Amen.
Na wakati alikuwa anaelekea pale, kabla afike kwa Elisha,
Ndio.
Yes.
Elisha pia sasa ni kama alijua ya kwamba kama wale ni bypass wakaenda kwa mfalme, hata mimi nitawaambia, hata mimi niko na kauwezo.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Badala ya Elisha deal na yeye directly, Elisha pia akatuma Gehazi mfanyikazi wake, kamwambia enda waambie huyo mtu ako hapo nje, wanazunguka zunguka wakinitafuta.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mwambie aende katika mto wa Yorodani, aoge mara 7 na ukoma itaenda.
Yes. Ndio. Ndio.
As simple as such.
Yes.
Nakwambia nini?
Yes.
Kenye Mungu amesema kupitia mtumishi wake, kama ni mtumishi ambaye anatumiwa na Mungu, ukilifuatilia ishara, maajabu na miujiza lazima itakuandama.
Yes. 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 Itatendeka. Oh yes.
Haman alikuwa anafikiria na mawazo yake kwamba kama nimeenda kwa mfalme nimeheshimika, maaskari wamenipigia saluti, nimeona mkubwa, si hata yeye ningefika kwake, then aniambie nipige magoti, then aite Mungu wake apapase papase hizi vidonda vya ukoma, akiita Mungu wake aniponye.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Sasa huyu mtu hatataki nimuone.
Yes.
In fact hata Naaman hakuona Elisha.
Ndio.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hakumuona.
Yes.
Elisha alitumana, ndio hata huyo Naaman ajue ya kwamba hata watumishi wa Mungu wako na sauti ya kuongea.
Yes. Yes. Tuko na sauti.
Ndio ninakuambia watumishi wa Bwana wako na sauti ya kuongea.
Yes. Yes. Yes.
Wanaweza neno neno moja, nchi ipone.
Moja tu. Hallelujah.
Wanaweza neno neno moja, neno moja tu, mambo ibadilike.
Moja tu. Tu. Moja tu.
Anaweza neno neno moja, maisha yako ibadilike kabisa.
Moja. Yes. Yes.
Na useme umemwona Bwana.
Oh.
Akatumana kwa Naaman, kaambia Gehazi,
Yes.
Ndio.
enda mwambie aoge kwa mto wa Yorodani mara 7.
Saba.
Kwanza anamtuma mahali anajua lazima atanungunika. Wakati mwingine njia ambayo Mungu anatumia ndio wewe ubarikiwe, inapata wewe unaona ni mbaya zaidi.
Ndio.
Kweli.
You have your way and option nyingine unaona ni better.
Your better option will not help you.
Ni ukweli.
That which the Lord tells you, that is what will help you.
Yes. Oh, yes.
Sio Kenya unajua.
Ndio.
Kenya unajua itakusaidia.
Yes.
Yes.
Bwana akikuambia funga siku 3 utapona.
Ndio.
Wacha kusema uko na msisimuko wa damu, mara sijui uko na nini,
Funga.
Yes.
mara uko na kisukari. Funga, ujui hiyo kifungo ndio itaondoa kisukari.
Ni ukweli.
Kweli.
Anapoitaki fedha, haitaki mambo mingi, ni kujitolea kwako.
Ndio.
So Naaman akatumwa aende mto wa Jordani, ajitolee yeye, aende kwa mto chafu yenye haina utukufu kwake yeye.
Yes. Yes. Ndio.
Lakini mbingu inajua Jordani.
Jordani.
Ndio.
Huko ndio Kristo alibatizwa.
Yes.
Jordan.
Hiyo ndio ilisikia sauti ya Elijah,
Ndio.
Elisha.
sauti ya Elisha.
Yes.
Upako hii Elisha anatembea nayo
Yes.
Ndio.
aliipata wakati walivuka Jordani, na wakati alivuka akirudi,
Oh yes.
Yes.
upako ikawa juu yake. So Jordani
Maradufu.
Yes.
ni mto ambayo ni ya kipekee,
Yes.
Yes.
Ndio.
ni ya kitofauti, iko na upako yake, iko na mafuta yake.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
So Jordani sio mto tu wa kawaida.
Yes.
Na yeye anaona ni mto wa kawaida, mto haina utukufu, mto ambaye haina mazuri yoyote ile.
Ndio.
Kenya unaona hakuna mazuri.
Yes.
Mahali unaona hapo panaonekana pa chini, hapo
Yes.
Hapo ndio.
ndio msaada wako utatoka. Sasa Elisha alipopeana ripoti hiyo, yule badala ya kuichukua positively,
Ndio. Yes.
Yes.
yeye alichukua negatively.
Yes.
Anaangalia title yake, anaangalia mavazi yake, pengine sare zao zilikuwa ni nyeupe.
Oh yes. Yes.
Anaona venye sare yake itachafuka Jordani, venye bibi yake atakuwa na hali ngumu la kuosha sare.
Na ni safi. Ya kuifua
Ndio.
Anasahau anaoshanga damu ya vidonda.
vidoda.
Yes.
Sasa damu na maji chafu ni gani inachafua zaidi? Heri hata hiyo maji chafu.
Kweli.
Akaichukua negatively. Wengi huchukua mambo ya Mungu negatively.
Oh yes.
Wakati kama huu, hata katika taifa la Kenya, watu wanaona kana kwamba hakuna Mungu.
Yes. Yes. Ndio.
Mungu yuko.
Mungu
Yuko.
The reserved are there.
yupo.
Yes.
Na watainua injili, na injili haitaisha.
Yes.
Hata kama inaonekana inafifia, inapigwa mpaka kwa mitandao, wakupiga wapige, siku moja watakutana na hali kama hii Naaman alikutana naye.
Haitaisha. Yes. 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 Ni ukweli.
Ndio.
Itabidi watafute hao watumishi wa Mungu wawasaidie.
Amen. Amen.
Watajaribu ribbon wao, waganga wao, wachawi wao,
Hawataweza.
Ndio.
Hawataweza.
madaktari hata wa India.
Yes.
Itabidi watafute
Ndio.
Jehova.
akina Elisha kule wamejificha, kule mashinani, kule kwa vitongoji duni, waseme hatukujua title haiwezi ikatusaidia, hatukujua fedha haiwezi ikatusaidia, tumekuja tusaidike.
Ni ukweli. Uko chini. Uko. Yes. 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 Yes.
Yes.
Itabidi watafutwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama hii kesi ya Naaman, alitafuta Elisha mpaka penye yako.
Yes. Ndio.
A time is coming.
Yes.
Coming.
A time is coming.
Coming.
Watumishi wa Bwana wamesimama, watatafutwa mpaka penye wako, hawajulikani ndio, lakini hali itakumba watu
Yes. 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 Yes.
Ndio.
ambao wanajifanya wababe na ati hakuna Mungu.
Aha.
Mungu yuko na hawezi dhihakiwa.
Yes.
Yes.
Wewe kama hujakutana na kisanga yenye Mungu peke yake ndiye anaweza,
Yes.
Ndio.
siku moja utakutana naye.
Yes.
Kesi ya Naaman ilifika kiwango
Yes.
Yes.
hakuna mwanadamu angemsaidia.
Yes.
Hiyo hali hawezi saidiwa na mwanadamu,
Ndio.
Hakuna
hiyo ndio Mungu anaweza kausaidia,
tatua Yesu.
Yes.
na hiyo ndio itafika siku moja.
Ndio.
Oh yes.
Hata wewe unayepinga Mungu na watumishi wa Mungu utakutana naye.
Oh yes. Ni ukweli.
Itabidi utafute akina Elisha ndio hali yako ibadilike.
Ndio.
Yeah, yes.
Amen.
Maana wako kusema wengine wameanguka, si kusema watumishi wote wameanguka.
Yes. Kweli.
Wako.
They are reserved one. Hata Elia mwenye alipaka Elisha alisema mimi peke yake nabii ndio nimebaki.
Ndio. Yes.
Akaambiwa.
Mungu akamwambia shut up, I have reserved 7,000
Yes.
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 ambao hawajainamia miungu, ambao wamesimama.
Ndio. Yes.
Hawajajichafua.
Haleluya.
Yes.
Ndio nakwambia Kenya bado kuna watumishi wamesimama.
Ndio. Kuna watu.
Na Mungu.
Oh yes.
Wako.
Tuko.
Wako.
Utawajua siku ile utakuwa na kesi yenye imeshinda wengine wote, mpaka wachawi na waganga.
Yes. Ndio. Ndio.
Wamelemewa.
Hapo ndio utajua wako, maana utawatafuta mpaka kule wako uwafikie.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
So Naaman akachukua negative mambo ya Elisha, na hiyo ndio ingemsaidia. Karudi kama amekasirika.
Ndio.
Kafika nyumbani akasema, nilikuwa nafikiria huyu mtumishi wa Bwana ataniambia. Kwanza hata sijamuona amenitumanishia tu. Aniambie nimemfikia, aniambie nipige magoti. Aite huyo Mungu wake. Apapase papase hizi vidonda, aniponye uko.
Ukoma.
Koma.
Ananiambia niende kwa mto chafu wa Jorodani, nioge mara 7.
Ndio.
Ananiona aje? Au ni mimi ni komanda? Au ni mimi ni mkubwa?
Niko na nyota.
Aone hizi sare zangu, aone hizi nyota.
Aha. Yes.
Nyota zako, sare zako, hali yako, ujuzi yako, elimu yako, ubusara yako haijakusaidia.
Kweli.
Kenya unaambiwa ndio itakusaidia.
Oh yes.
Wachana na panganga panganga mingi ya hali yako.
Ndio.
Tunajua unaweza vaa vizuri, unako na akili nyingi.
Yes. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Hii akili nyingi haijakusaidia.
Yes.
Hiyo uwezo mkubwa haijakusaidia.
Ndio.
Kuwa na fedha haijakusaidia.
Haitakusaidia.
Neno moja litokanalo kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu ndio itakusaidia.
Yes.
Ndio itanisaidia.
Amen.
Kalalamika. So mjakazi alikuwa anasikia tu akilalamika. Ni kusema aliingia kama hata hana heshima akilalamika, na analalamika na anaumia. Furthermore, Elisha hana ukoma, Elisha hasikii vibaya, Elisha hasikii uchungu.
Yes.
Penye unalalamikia yeye hakuna mahali yako, wewe ndio uko na shida. Jua venye shida itakuondoka wewe.
Ndio.
Mjakazi alikuwa na hekima, anamsikia tu, akamwambia, Bwana wangu, na kama ungeambiwa mambo makubwa, utoe fedha nyingi,
Na si ungefanya tu.
haleluya, ufanye mambo makubwa yenye gharama kubwa, si ungeng'ang'ana ufanye tu, na si ungefanya tu, na
Amen.
Ungefanya.
kama ungelemea, si ungeenda hata kwa mfalme akusaidie.
Ni ukweli.
Sasa umeambiwa tu jambo kidogo yenye haina hata gharama, ati ni kuchafuka tu,
Kidogo ikienda
Ndio.
kuchafuka na maji.
na upone.
Yes.
Si hata afadhali uende uchafuke na maji ukuje uoge kwa hii shawa yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maana jamaa alisema sasa naambiwa niende kwa ile mto chafu, kwani huku kwetu Damaseki hakuna mito misafi. Angenituma kwa Abana, amenituma kwa Parpa. Parpa na Abana ni safi ndio, lakini haina utukufu wala upako wa Mungu.
Ndio.
Oh yes, ni ukweli.
Ndio.
Unaweza tumwa uende utafute mtumishi wa Mungu kwa kitongoji duni. Wachana na hali yake ati yako kwa nyumba ya 10 by 10.
Ndio.
Wachana na hali yake yako kwa nyumba ya matope.
Ndio.
Achana na hali yake umempata na nyanya mbili na wanataka kukoroga na omena wa kule.
Ndio.
Na we unaona ni wa class. Hata unaona unachafuka.
Ndio.
Kuchafuka kwako haijakusaidia.
Kweli.
Enda kwa huyo ndio atakusaidia.
Amen.
Huyo ndio Mungu anataka kusaidie.
Ndio.
Ujue yale ya wanadamu hawawezi, Mungu anayaweza.
Yes. Anayaweza.
Anayaweza yote Yesu.
Amen.
So mjakazi akamwambia, si ungefanya hiyo mambo makubwa ungeambiwa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na akafikiria, akili yake ikarudi.
Yes.
Akasema, na ukweli ningefanya. Ukweli ningefanya.
Ningefanya tu.
Sema amen.
Amen.
Sasa akachukua farasi tena,
Ndio.
Kaenda.
akapiga farasi mbio, wakakimbia kutafuta mto wa Yordani iko wapi.
Yes.
Oh yes.
Wakaenda.
Ndio.
Walipofika pale, hata sasa hakungojea, hakuongea wala kulalamika,
Yes.
Ndio.
kaingia ndani ya maji.
Yes.
Anahesabu vizuri kwa sababu aliambiwa mara 7,
Yes.
Yes.
hawezi kosea. Jitumbukiza mara ya kwanza, mara ya pili,
Ndio. Yes.
Mara ya tatu, ya nne.
ya tatu, bado hakuna kitu, haijafika mara ya ameambiwa.
Oi.
Ndio.
Bado.
Kile umeambiwa fuatilia kikamilifu, wacha kupunguza.
Yes.
Yes.
Ukipunguza ishara itakuwa, lakini ukifuatilia kikamilifu ishara itapatikana.
Ndio.
Oh yes.
Yes. Amen.
Mara ya 4, 5, 6,
Ndio. Bado. Yes.
Saba.
7, Kutoka kwa maji baada ya saba akapata mwili wake imekuwa nzuri kama ya mtoto mdogo.
Akapona. Yes.
Akapona ukoma.
Ndio.
As simple as such.
That.
Ndio ninasema miujiza ya Jehova is not complicated.
Yes. Yes.
Ni wewe Bwana ukimwamini by faith ufanye venye umeambiwa, ishara na maajabu itakufuata wewe.
Yes. Yes. Tendeka. Yes.
Amen.
Siku zote.
Haleluya.
Amen.
Hakuamini amepona.
Ndio.
Jamaa akafurahi, akarudi sasa kutafuta Elisha
Akafurahi.
Yes.
akitaka kumshukuru kwa sababu kenye ilimlemea limeondolewa na sauti ya Elisha.
Yes. Ndio. Ndio.
Hakuwa anajua kwamba Elisha alishatuma malaika wanamngojea Yorodani.
Oh yes. Oh yes.
Wakati mtumishi wa Bwana ananena na wewe, anaachilia malaika wa kushughulikia hiyo hali.
Yes.
Yes.
Wewe muamini Mungu sasa, na ukimwamini Mungu,
Yes.
Ndio.
ishara, maajabu na miujiza lazima itakuandama wewe.
Ndio.
Oh yes.
Alipofika kwa Elisha, kampatia talanta,
Yes.
Eh.
fedha na dhahabu.
Yes.
Alibeba mpaka mavazi za kifahari.
Yes.
Elisha akamwambia, sitachukua kitu, rudi nayo.
Rudi.
I just wanted to prove a point ya kwamba Israeli kuna Mungu, Rimon hawezi. Haleluya.
Amen.
Kamwambia hata kama sasa umekataa, basi mimi nimeamua sitaabudu Mungu. Nimejua leo kwamba kuna Mungu Israeli, na huyo ndio Mungu nitaabudu.
Israeli. Yes.
Na nataka tu unisamehe kwa kitendo kimoja, kwa sababu niko chini ya sheria. Mkubwa wangu anaendaga kwa temple, anaendaga kwa madhabahu ya Rimon, na wakati anaenda lazima niende na yeye, na tukienda na yeye, yeye hujiegeza kwangu. Akipigia Rimon magoti, hata mimi inabidi napiga. Tunaabudu Rimon, tunamtolea dhabihu. Mimi sasa nataka hakuna mwingine nitatolea dhabihu wala kitu chochote, sadaka lolote, nitakuwa natolea Mungu wa Israeli.
Mungu wa Israeli.
Lakini unisamehe. Saa ile nimeenda huko, Mungu wa Israeli anisameheage tu. Kwa sababu niko kwa Rimon ndio, lakini si kwa kupenda, ni kwa sababu ya kazi.
Sheria.
Haleluya.
Amen.
Lakini roho yangu itakuwa kwa Mungu wa Israeli, maana ndiye amenitendea.
Wa Israeli. Ndio.
Ndio ninasema siku ya leo, hata wewe ukitendewa na Jehova, wacha kuwacha Jehova, unarudi kwa Rimon.
Yes. Ndio. Yes.
Enda kwa mwenye amekufanyia.
Yes.
Kaa huko, kula huko, vaa huko, tembea huko, umwone Jehova zaidi ndani ya maisha yako, na atakufanikisha na kukubariki zaidi.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
God bless you.
Amen.
Taka kuomba na mtu ambaye amekamatwa na anga ya giza.
Oh yes.
Yale ambayo anapitia hakuna mwanadamu anayaweza.
Ndio.
Anaona anaelekea kuelekea.
Yes.
Hautaenda.
Oh.
Kunaye Mungu mbinguni.
Kuna Mungu.
Na tunamwamini kwamba atakutembelea.
Oh yes.
Ndio.
Na akikutembelea hatakuacha hivyo.
Ndio.
Atabadilisha hali yako. Nataka niite huyo Mungu akutembelee wewe. Akikutembelea hautabaki kuwa katika hiyo hali ambayo imekulemea. Unaona unaelekea kuisha. Unaona umefika mwisho. Unaona mambo imeshindikana. Hapo mambo imeshindikana.
Ndio.
That your 11th hour, the Lord is coming to your aid.
Amen.
Mungu anakuja kukusaidia.
Amen.
I want us to believe together. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako.
Yes. Yes.
Na msikilizaji wangu mikononi mwako.
Ndio.
Bwana, hawawezi lakini unaweza.
Ndio.
Yale ambayo yameshinda wanadamu, wewe Mungu unayaweza.
Ndio. Unaweza.
Yaliyoshinda Bwana madaktari, wakati wa Naaman wa Damaseki, walioshinda waganga na wachawi, Bwana, juu ya Naaman wa Damaseki, kwa sababu alikuwa anaugua ukoma.
Yes. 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 Ndio.
Bwana, wewe ulipopatiwa hiyo kesi yake kupitia mtumishi wako Elisha, ishara ikaonekana, jamaa akapona ukoma.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ndio ninasema ninakabidhi huyu mtazamaji wangu mikononi mwako.
Yes.
Kama atainua imani yake tu akuamini wewe, naachilia nguvu za Bwana juu ya maisha yake.
Ndio. Yes.
Nguvu za ukombozi na uponyaji, nguvu za kuinuliwa na kufunguliwa.
Yes. Yes.
Waliofungwa wafunguliwe sasa.
Hata kama wamefungwa na minyororo za mababu na mababu na waganga na wachawi, natangaza kufunguliwa.
Zianguke. Yes. Yes.
Walio na magonjwa sugu, yale yanajulikana hayawezi pona, naachilia upako wa uponyaji, wapone kutokana na ugonjwa wa kila aina, iwe ni saratani, iwe ni ukimwi, iwe ni diabetes, msisimuko wa damu, presha zote zipone, magonjwa za kila aina zipone sasa, hali zao zibadilishwe.
Yes. Yes. Oh. Wapone. Yes. Pona. Wapone. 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 Yes. Zipone zote. Yes.
Walio maisha ya chini waweke wakae maisha mazuri kwa utukufu wa jina lako.
Ndio. Yes. Utukufu wa jina lako.
Tena lako liinuliwe.
Ndio Bwana.
Takaposhukuru wewe kwa sababu watendea, sifa na shukrani zitakurudia.
Yes. Yes.
Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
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 Sasa ni saa ya matoleo. Umelisikia neno la Bwana, umebarikiwa na neno la Bwana. Nataka sasa tutoe ili tukaweze kushika kazi ya Mungu iweze kuendelea, na utabarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliye nyumbani, tumia nambari hii 0798 204 814 and God will bless you. I want to pray for the offerings. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi matoleo zote mikononi mwako. Watoto wako wanaotoa kwa ajili ya kazi yako, wacha wabarikiwe, watembelewe na watendewe na wewe katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Barikiwe na Bwana zaidi. Sisi ni Jesus Our King International Ministry. Tuko hapa mji wa Kisumu, Kondele Car Wash, Kibos Road. Ukifika town, chukua gari namba 7 ikulete mpaka mahali inaitwa Car Wash Stage. Utaona kibao chetu cha Jesus Our King International Ministry. Hatua kama 200, the arrow will show you our church location na utabarikiwa. Tuko na ibada katikati za wiki, Tuesday na Wednesday. Tuesday and Wednesday ni deliverance services. Wednesday, men and women on their knees day. Weekday service tunaanza saa 1 tunamaliza saa 2:30. Karibu sana katika hizo ibada. Sunday tuko na ibada moja maalum inaanza saa 1 asubuhi mpaka mwendo wa adhuhuri, a one all inclusive service yenye imebeba kila kitu: kuabudu, kusifu, neno, kuombewa. Karibu katika ibada zetu. Wewe utakuwa wa baraka kwetu na sisi tutakuwa wa baraka kwako katika jina la Yesu Kristo. Tuko pia katika mitandao za kijamii. Tuko YouTube, Facebook, Instagram, TikTok kama Jesus Our King. Narudia, tuko Facebook, YouTube, Instagram, TikTok kama Jesus Our King. Mchungaji Lois yeye pia ni msanii wa nyimbo za Injili. Yeye ni mchungaji na pia mshauri ya wanandoa, vijana na hata watoto. Yeye pia ako YouTube, Facebook, TikTok, Instagram kama Lois Ken. Tufuate na utabarikiwa. Hadi siku nyingine, Mungu awabariki sana.